Yes. Sasa wewe ungekuwa labda ni ndo mtu ambaye umepewa mamlaka, mtu kama huyo ukimuona na amefanya kitu kama hicho, wewe utachukua azimio gani?
Mtu mimi nawashukuru sana hawa vijana wanaowaposti, nashukuru sana. Yes, mwanamke anapofanya hivyo au mwanaume posti tu. Nikafanya hivyo. Sema tu kuna wale wakina dada ambao hawajielewi.
Hawajielewi.
Kuna mmoja shoboshobo anaweza akajikuta labda ametupa hivyo bahati mbaya, lakini siwezi kusambaza au kufanya kitu chochote, pale pale tuna delete.
Ndoa haramu nikawa najiuliza sana. Inatafsirikaje hii yani ndoa haramu? Maybe ungenipa tafsiri hii nielewe.
Unajua nilijaribu kutafuta vitu tofauti na wengine wanavyovifanya. Yes, unajua kitu kama hicho huwa hakipo. Hakujawahi kuwa ndoa haramu. Lakini jiulize kwa nini Stafa katoa movie inaitwa Ndoa Haramu? Kwa kuna misukosuko ambayo inakuwa ipo ndani ya ndoa.
Alright. Naamini kila kitu kinaendelea kukaa fresh fresh, yani sawa sawia kabisa. Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ, niko kwenye mic. Behind the camera anapatikana mtu mzima Erasto Busman. Niko na moja kati ya wasanii wakubwa sana sana wanaofanya poa. Tukiongelea wasanii ina maana tunajua kuna msanii wa mziki, kuna mwigizaji, kuna wachonga vinyago, kuna watu kibao. Bwana, leo niko na Stafa mwigizaji, moja ya watu ambao wanafanya poa sana sana, yani kiasi kwamba ni mwenyewe nachanganikiwa. Nahitaji tupige naye mastori kwa sababu imekuwa muda mrefu sana hatuongei naye na hatukutani naye, ushaona eh? So na hapa katikati kuna mambo kibao ambayo yanaendelea. Hivyo basi nataka nikusogezee mastori ambayo huyajui kutoka kwake siku hizi, au sio? Naamini utakwenda kuenjoy bwana. Kitu ambacho nataka nikukumbushe tu, tunadhaminiwa na New Camp Sport mauzo wanaopatikana G1. Pale unajipatia equipment zako za mipira, kama mpira, kama kiatu, kama soksi, gloves, yani vitu vyote ambavyo vinahusiana na mambo ya mpira unavipata pale New Camp Sport. I hope utaenjoy. Njoo bwana ujichukulie kitu chako ili kwamba uweze kupendeza ukiwa unacheza mpira. Boss, mambo yanasemaje?
Fresh, sijui.
Niko fresh, namshukuru Mungu na nguvu kama kawa.
Kama kawaida mtu wangu.
Mwigizaji wetu.
Basi utafanyaje? Maisha yenyewe ni haya haya.
Mwigizaji wa kwanza kambini.
Yawezekana ikawa ni kweli.
Ya hivi ikitokea mtu sasa aiza ile ndo bwana, tupo kwenye nani ugawaji wa tuzo na ikatokea Stafa mwigizaji amekuwa ni bonge la msanii na amechukua msanii wa kwanza. Hivi wewe kama wewe Stafa, kitu cha kwanza kufanya itakuwa nini?
Nafikiri kitu cha kwanza itakuwa ni furaha.
Ndio.
Ya, alafu kitu cha pili nitachukulia kawaida kwa sababu mtu kupata tunzo ni kawaida na inalingana na ile kazi anayoifanya.
Yes.
Ya, kitu kama hicho.
Kwa hiyo utakuwa na furaha ya hatari.
Lazima ufurahi, lazima ufurahi. Si umepata tunzo babu?
Ndio.
Kwa hiyo lazima furaha iwepo.
Of course wasanii ni wengi sana na wasanii wa movie wamekuwa ni wengi. Tunamjua kuna watu kama Michael Four, kuna watu kama Elocho, kuna watu kama yani wasanii kibao. Hivi wewe ni msanii gani ambaye huwezi kutaka kukutana naye kabisa, yani hata kama ikisemekana kwamba tunafanya collaboration ya wasanii wote wanaoigiza kambini?
Nafikiri umewataja wasanii wengi na ndivyo talent huwa zinaonekana.
Ndio.
Kwa hiyo mi nipo tayari kufanya kazi na msanii yoyote yule ili kuweza kuicheki talent yangu na talent ya mtu mwingine pia. Hamna msanii ambaye siwezi kufanya naye kazi.
Na bila shaka
Mpunga uwepo tu na udhamini wewe umejitokeza, labda zingekuwa ni kazi zangu ndio ningeangalia na kwenye kazi zangu naweza nikamchukua fulani simchukue fulani, kitu kama hicho.
Yes.
Yes.
Jamani, mambo ni mengi sana, ndio maana unaniona kama nataka kurukaruka, maswali ni mengi sana. Bila shaka Stafa mwigizaji, umekuwa ukifanya kazi na mabosi wengi, I mean mameneja. Kuna umefanya kazi na Stafa Entertainment ambayo ni ya kwako.
Yes.
Umefanya kazi na ipi, Global Media, ndio?
Global Media, yes.
Umefanya kazi Global Media.
Charles.
Umefanya kazi na Charles, umefanya kazi na Cinemafi Studio, umefanya kazi na ipi nyingine?
Public.
Moz Public TV. Hao wote ni mabosi ambao wanakuja kwako na mnafanya kazi. Hivi nini target yako kufanya kazi hizo?
Unajua mimi ni mtu ambaye najua ninachokifanya na najua ninachokifanya.
Ndio.
Ya ustaa upo lakini hamna ustaa bila kazi.
Ndio.
Hiyo ni namba moja. Wapo wakina Madebelidai washatusua, wana maisha yao, wana kazi ambazo wanazifanya zinawaingizia mamilioni ya hela.
Ndio.
Lakini akisikia hapa kuna kazi ya igizo huko analipwa mamilioni ya hela, lakini ana uhakika anaweza akaiacha hii ya milioni akafanya hii ya igizo ya 300,000, 400,000. Kwa nini afanye hii? Anajua mafanikio yake yalitokea hapa. Mimi ni mtu ambaye nayafukuzia mafanikio kaka.
Ko mpaka sasa watu waseme kwamba Staffa bado hajafanikiwa, bado unayawinda.
Nipo kwenye hatua, unajua kwenye maisha mtu huwa hariziki eh. Unaweza ukapata shilingi 20,000 leo, kesho ukatamani uwe na 40.
Ndio.
Labda nimepata simu ya 200,000 leo, kesho natamani niwe na 400,000. Ukipata 400,000 utatamani upate macho matatu.
Fact.
Kwa hiyo kitu kama hicho yani.
Kona kona mama.
Yes.
Ya, tungetaka uwaweke sawa watu wanaofuatilia kazi zako. Ni nani ni umesaini mikataba kwenye kwa, na nao mabosi wote au ndo hivyo unafanya kazi ile ya juu kwa juu?
Mi sijasaini mkataba na bosi yoyote yule, ila nafikiri nataka mimi niwasainishe wasanii mkataba. Kwa sababu itafika hatua Staffa mwigizaji nitakuwa mwelekezaji tu.
Ndio.
Itafika hiyo hatua. Ya, sio labda sitakuwa nafanya kazi, nitakuwa nafanya kazi, lakini nataka niwainue wasanii ambao watakuwa ni imara.
Ndio.
Hata mimi sipo, kazi zao zikiwa zinaonekana, unajua uzazi wa Staffa au ambao nafanya kazi hapo.
Yes.
Kitu kama hicho. Hivi karibuni na wasainisha wasanii mkataba, lakini pia manager hawezi kuja kufanya na mimi kazi bila mkataba. Lakini sio mkataba wa kudumu. Tunafanya mkataba wa kazi yako, tukimalizana tunafanya kazi. Kitu kama hicho.
Na kuna madogo ambao wako nyuma yako saizi. Hivi Staffa, tukija kwenye sanaa yetu hapa, of course mimi naweza nikasema Staffa ni msanii mkubwa. Hatujajua wewe mtazamo wako uko vipi? Hivi tukucategorize katika kundi gani? Underground au tukuweke katika msanii kabisa ambaye ni mkomavu?
Bro, kwanza kitu ambacho natakiwa ukielewe, Staffa mimi ni mtu ambaye siangalii sanaa yangu kwa hapa.
Ndio.
Kwa wale wanaoangalia Bembe to the World, japo mimi nafanya Bembe movie lakini mimi sio mtu wa Bembe to the World. Mimi ni msanii ambaye nataka nije kuiwakilisha Bembe to the World, kuitoa sehemu kuipeleka sehemu. Mtazamo wangu upo hapo. Nafikiri hatua ambazo nimezipiga bado ni ndogo sana.
Ndio.
So naendelea kumuomba Mungu kwa sababu naamini nitapiga hatua zaidi ya hizi. Yes.
Ako wewe sasa tuseme kwamba wewe ni underground, msanii ambaye bado ameanza au chipukizi.
Mimi nafikiri nimeanza muda mrefu, wenyewe mnajua hilo. Mimi nimeanza muda mrefu sana. Japo kuanza muda mrefu sio kufika, lakini nafikiri mnayaona mafanikio yangu na muda niloufanya. Yes. Maana wapo labda ambao walianza muda mrefu lakini hawajafikia hapa nilipo kwa sasa hivi. Na sidhani kama sio labda ni kujitapa, sidhani kama ukiambiwa utaje wasanii watano wa igizo au 10 wa igizo kwa sasa hivi hapa nyumbani kama unaweza ukaniacha nyuma.
Okay.
Sidhani. Huo uhakika unao wewe. Yes.
Of course mimi naamini hivyo. Staffa ndugu zako wanalalamika sana. Wanasema kwamba Staffa siku hizi anajikuta, anajikubali, ana nini kwa sababu anachukuliwa na management nyingi na mabosi kibao wanamtafuta na mambo kibao. Hivi ni kweli kwamba Staffa anajikuta, si ndio?
Bro, nafikiri umekuja hapo umenipigia simu. Staffa vipi? Fresh, uko wapi? Nataka nikuone mwanangu tufanye kipindi.
Yes.
Moja kwa moja nikwambia bro nipo home karibu. Ningekuwa labda najikuta, ningekwambia bro angalia usije uwe hivi.
Yes.
Sema tu kuna kule watu kutokuelewa. Wewe unaweza kuwa unafanya kazi zako unishirikishi. Unatamani mimi nikushirikishe kwenye kazi zangu.
Yes.
Kwa sababu nikikushirikisha wewe ndio utaniongezea kei kwenye kazi zangu. Jibu linasema hapana. Sema tu ndio hivyo, vijana wanapotusua labda wamepata management, wanaanza kuwadharau wale ambao wamewakuta kwenye kazi zao. Mimi kuna watu kabisa nawajua baada ya kuwa wanafanya kazi na management fulani walianza kuniambia oh Staffa hujui kazi. Hebu angalia kwanza ile channel anayofanya nayo kazi sio ya kwake. Sisi kwa sasa hivi tuna nani tuna labda tuna mabosi wetu ambao tunao na uhakika tutafanya nao mambo makubwa, lakini mwisho wa siku hao mabosi wao kwa sasa hivi nafanya nao kazi.
Ndio.
Unajiuliza, je, hawa nikitaka niwachukue management yao kwa sasa hivi siwezi?
No.
Lakini unaona ni wadogo zangu, tulindane, kitu kama hicho. So ninaposema wadogo zangu, yawezekana ukawa ni mkubwa kwangu kimiaka, lakini tukija kwenye kazi bado wewe ni mdogo wangu tu, nimetoka mbele yako. So kitu kama hicho yani.
Ya, mi hapa nimebeba lawama za watu wengi jamani, na leo lazima nizitue, si ndio watu wanaotufuatilia? Yaani lazima nizitue hizi lawama. Watu wanasema kwamba bwana Staffa baada ya kuwa amepata jina hapa kwetu camp hataki, yani ni ashikiki, yani kutokushikika gani? Wasanii wenzako sasa wakiwa kwenye mazoezi wanakusema sema nini kwamba hauhudhurii mazoezi na hivi na hivi. Unadhani kwamba zoezi au tizi linaweza likamfanya msanii ambaye ameshafahamika kwamba linaweza likamfanya kuendelea kuwa poa?
Kwanza Hamna msanii bila zoezi.
Mm.
Hamna msanii bila zoezi, msanii ni zoezi.
Mm.
Tunapokuwa tunafanya kazi kwenye makundi, tunafanya kazi labda kuelekeza wale wengine ambao hawajajua zaidi, wajue kupitia sisi.
Mm. Ndio.
Na labda anaweza kuwa sihudhurii mazoezi na kuja nakuta wote ambao wapo pale ni ma underground. Hakuna nitakachojifunza kutoka kwao. Mimi ninapokuwa nimeenda zoezini sitakaji sana kudirect, natakaga ni directiwe.
Ndio.
Sasa unajikuta wasanii naofanya nao kazi bado wananipunguza viwango.
Mm.
Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kwenye yale makundi ambayo unajua kwenye ile kundi nimekuta umiza vichwa, yani kuna wale watu pasua vichwa na mimi nikifika pale naonekana mimi ni underground.
Ndio.
Nafanya mazoezi pale ili nikue. Kwa wale wadogo zetu wanapokuwa wanatubahatisha labda mara moja mara mbili, wanatakiwa kuwa wanafanya zoezi kwa bidii sana.
Mm.
Ukiingia ndani mwangu utakuta kuna vioo vitatu, kuna kioo kipo chumbani, kuna vioo viwili barazani.
Ndio.
Vile vioo sijaweka tu kwa sababu labda ndani mwangu kuwepo na vioo vingi. Huwa na muda wangu rasmi wa mazoezi.
Ndio.
Sitofanya mazoezi mpaka majirani wasikie, lakini napokuwa nipo nimetulia tu nafanya mazoezi yangu mimi mwenyewe taratibu.
Unajichua.
Yes, kitu kama hicho.
Of course kuna movie ambayo ilikuwa ilifanya vizuri sana na ilifanya poa sana. Ilikuwa ikiitwa Manja. Ile kazi ile bwana, binafsi ilinifurahisha sana na ikanivutia sana. Nilitamani hata kupata mwendelezo. Yaani hivi kuna uwezekano wa ile movie kuendelea?
Mimi nafikiri uwezekano ulikuwepo nyuma sana, lakini kwa sasa hivi sidhani, kwa sababu washiriki wengi unajua kuna ambao washahama wako Kigoma, kuna ambao wako hapa, kuna ambao washaenda Kongo. Lakini pia kuna mambo kidogo ambayo hayakuenda sawa, ile movie ilimuingiza bosi hasara. Nafikiri hiyo ilikuwa ni sababu kubwa sana ya ile movie kutokuendelea, kwa sababu plani za ile movie ilikuwa tufanye Kigoma, iame Mwanza, twende kuimalizia Dar es Salaam, lakini kazi ikawa kama hivyo ulivyoiona, kitu kama hicho.
Ndio. Na kuna msela mmoja ameniambia yeye ni mdau wa movie, anapenda sana mambo ya movie na anapenda kuigiza, ni mwigizaji of course. Amesema kwamba anahitaji kukutanisha wewe na Elocho kwenye hiyo movie, na maana yeye atatoa gharama zake na wakutanishe mfanye kazi wote kwa pamoja.
Mimi ni mpunga tu. Kama nilivyokuambia, mimi sina shida labda ya kufanya kazi na msanii yoyote, lakini kidogo najaribu kunitofautisha na mtu mwingine. Kitu kama hicho.
Yes, mi ujue mi sio kwamba tuna nani hapa kwamba tunaanza kukombezana na nini. Mi nataka nielewe ukweli. Ikija movie ambayo inatakiwa ufanye na Elocho, mtaweza kufanya kweli?
Bro, mi nafikiri kuna wasanii labda ambao wanatafuta kitu kutoka kwa Stafa, lakini mimi ni msanii ambaye sitafuti vitu kutoka kwa wasanii wengine.
Ndio.
Mimi kiufupi tu ambacho mimi naweza nikasema yule bosi, mimi ninachokitafuta ni hela na nielimishe jamii basi. Ikitokea haje tuelewane vizuri, mpunga huo wa kutosha basi. Mimi nafanya kazi.
Lakini kuna ile ni aje kwamba watu mnakutana location mnazoeana na nini na nini. Ina maana yale mazoea yale yatakuwa hayapo kabisa. Ina maana wewe utakachokuwa umefuata kule ni pesa, si ndio?
Kwa nini asiwepo labda? Mimi nafikiri sina bifu na msanii. Sina bifu na msanii. Stafa ni mtu simple sana. Mimi ni mtu ambaye sina mambo mengi sana.
Basi wewe fanye kama unamwambia, mwambie ya huna bifu naye, mwambie Elocho mimi sina bifu na wewe, mwambie kwenye kamera.
Mimi nafikiri wewe umeniuliza.
Mimi nimekuuliza sasa, nataka umwambie. Sio kwamba ile
Mimi namwambia nini sasa? Mimi nafikiri naongea na wewe.
bwana, mwambie mimi sina bifu na wewe. Mwambie.
Labda kuna chochote aliwahi kukiongea kunihusu likisikia?
Hapana. Yaani ujue nini, nyie wawili ni wasanii lakini mnatakiwa mkae poa. Unaelewa hata kama Tanzania wapo kina Ray na Kanumba na
Sasa mfano mimi nimeshangaa kitu kimoja, umesema labda imejitokeza bosi anataka kulipa hela mfanye kazi.
mm.
Nafikiri kama ni kazi tushazifanya.
Kwani sawa ni
Nimefanya naye kazi inaitwa Urisi wa Mama, movie yangu.
mm.
Nimefanya naye kazi ya nani kundi fulani hapa, sijui ilikuwa linaitwa jina gani.
Mm.
Nimefanya naye movie ya Manja.
Mm. Hivi huoni kama swala la nyie wawili ndio linaweza ikawa sababu ya bosi kutokuendeleza ile hiyo kazi?
Amna. Hiyo sio sababu bro. Sema tu kuna mambo ambayo alienda ndivyo sivyo. Maana ukiangalia hata ile channel ilikaa kimya kwa muda.
Mm.
Kuanza kuposti tena rasmi ndio hivi.
Ndio umeanza tena.
Yes. Ndio imeanza kuposti. Sijasema ndio nimeanza, ndio imeanza kuposti.
Ndio imeanza kupost.
Yes.
Ya hivi watu wategemee nini kutoka kwa Stafa? Maana una Stafa yani ni wale wasanii ambao Mara umeposti huku, mara umeposti huku. Wategemee kitu kingine gani kipya baada ya hizi kazi zote zilizotoka?
Kitu ambacho tu cha kwanza kabisa ambacho watu wanatakiwa kukitegemea kuhusu mimi, wawe makini tu kwenye kunifuatilia kwenye channel yangu Staffa Entertainment, kwa sababu hivi punde tu naenda kukata movie zote ambazo nafanya nje kwenye channel tofauti tofauti, naenda kuacha kabisa.
Ndio.
So nitakuwa napatikana tu kwenye channel yangu nafikiri hivyo, pamoja na wadogo zangu ambao nitakuwa nawatengeneza pale, lakini ukinihitaji kwenye kazi yako hapo unatakiwa ujiandae.
Channel yako. Of course turudi kwanza kidogo hapa. Hivi unajihusishaga na mambo ya kuambia wasichana maybe wakutumie picha zao za sehemu za siri?
Sijawahi kufanya hivyo, sijawahi kufanya hivyo na sidhani kama itatokea siku nikafanya hivyo. Sema tu kuna wale wakina dada ambao hawajielewi.
Hawajielewi.
Kuna mmoja shoboshobo anaweza akajikuta labda ametupa hivyo bahati mbaya, lakini siwezi kusambaza au kufanya kitu chochote, pale pale tu na delete.
Kwa wanakutumiaga.
Sijasema huwa anatumiwa sana, ila mimi nimesema hivyo tu. Kuna wale wakina dada ambao hawajielewi.
Wanakutumiaga hizo.
Make nisikudanganye, hamna upendo ambao unafikia mpaka kiasi kwamba mtu unaanza kumtumia mtu vitu vya hivyo. Huko ni kutokujielewa, hata unapokuwa kwenye mahusiano na mtu wako.
Kwa hata kama ni mke wako, huo mruhusu kufanya kitu kama hicho kwako.
Alafu sasa mke unafanyaje hivyo bro? Kuna kipi labda ambacho utakuwa unakikosa kwake hadi ufikie kwenye hatua ya kufanya kitu kama hicho?
Na asi hapo muda huo mtakuwa uko Marekani, mwingine yuko huko.
Hicho ni kitu ambacho siwezi bro, na sijawahi kufikiri kufanya kitu kama hicho.
Huwezi kufikiria.
Yes.
Sasa wewe ungekuwa labda ni ndo mtu ambaye umepewa mamlaka. Mtu kama huyo ukimuona na amefanya kitu kama hicho, wewe utachukua azimio gani?
Mtu mimi nawashukuru sana hawa vijana wanaowaposti. Nashukuru sana. Yes, mwanamke anapofanya hivyo au mwanaume posti tu. Yes, na nawapongeza sana. Wanakuwa wanafanya vizuri.
Hawanyooshe.
Yes, kitu kama hicho.
Nakuwa nawanyoosha.
Nafikiri ndio ingekuwa sheria yangu tu hiyo.
Of course ushauri wako wa mwisho kwa watu wanaofuatilia Mauzo Classic TV na watu ambao ni wanapenda movie za Staffa mwigizaji zinazotoka kwenye Staffa Entertainment, kuna neno gani la kuambia?
Kwanza niseme tu mashabiki zangu nawapenda sana. Huwa naongea ile neno mara kwa mara, mashabiki zangu nawapenda sana. So hamna mimi bila wao.
Ndio.
Nafikiri kupitia wao mafanikio yangu kwa sasa hivi yanaonekana.
Yes.
Kama leo mmefika hapa kuna kuja kunihoji ni kwa sababu nafuatiliwa, kuna watu wanaangalia kile ninachokifanya, so kitu kama hicho.
Yes.
Wawe tu makini kwenye chaneli yangu ya Staffa Entertainment. Nafikiri hivi karibuni tunakwenda kuimaliza episode yetu ya Makonda. Ndani ya wiki hii ambayo tunaenda kuianza hapa, nitapost episode mbili kwa pamoja. Wiki inayokuja nafikiri tutakuwa tumeanzana na movie yetu ya Ndoa Haramu.
Ndoa haramu.
Yes.
Yes, ngoja. Yeah, hapo hapo kuna ile ndoa haramu nimeona. Yaani ndoa haramu. Unajua bwana, nimeona umeposti kitu kama ndoa haramu. Yaani ndoa haramu nikawa najiuliza sana. Inatafsirikaje yani ndoa haramu? Maybe ungenipa tafsiri ili nielewe.
Unajua nilijaribu kutafuta vitu tofauti na wengine wanavyovifanya. Yes, unajua kitu kama hicho huwa hakipo. Hakujawahi kuwa ndoa haramu. Lakini jiulize kwa nini Staffa katoa movie inaitwa Ndoa Haramu? Kwa kuna misukosuko ambayo inakuwa ipo ndani ya ndoa.